Kesi hiyo namba 44 ya mwaka 2022 imesomwa na Hakimu Mariam Luselwa katika mahakama ya mkoa wa Manyara. Kesi hiyo inawakabili washtakiwa watatu, paroko wa parokia ya Haydom Mbulu Manyara, Baltazari Margwe Sule, pamoja na watumishi wawili wa benki ya NMB, Cynthia Nyamtiga miaka 27 na Winifrida Rwakilomba miaka 30, wametajwa mahakamani hapo kuhusika na kesi hiyo. Imeelezwa mahakamani hapo paroko Baltazari anakabiliwa na makosa mawili. Kosa la kwanza, wizi kinyume na kifungu namba 258 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu namba 265 vya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Washtakiwa wengine ni watumishi wawili wa benki ya NMB, Cynthia Nyamtiga pamoja na Winifrida Rwakilomba, ambapo hakimu Mariam Luselwa ameiambia mahakama washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la kushindwa kuzuia utendekaji wa kosa kinyume na kifungu 383 na kifungu cha 35 vya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Washtakiwa hao watatu, paroko Baltazar Sule, Winifrida Rwakilomba na Cynthia Nyamtiga, kwa pamoja wamekana kutenda mashtaka yanayowakabili. Washtakiwa wote watatu wapo nje kwa sharti la kuwa na mdhamini mmoja kwa kila mshtakiwa na bondi ya shilingi milioni 7 kwa kila mdhamini. Shauri hilo limepangwa tena tarehe 21 mwezi huu kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Roda Kimati, EATV, Manyara.